Jeshi Ambalo Liliongoza Mapinduzi Ya Kumngóa Madarakani Rais Ibrahim Boubacar Keita Wa Mali Linataka Kubuniwe Serikali Ya Mpito Ya Kuongoza Nchi Hiyo Kwa Muda Wa Miaka 3 Kabla Ya Kuandaliwa Uchaguzi. Duru Kutoka Kwa Ujumbe Wa Jumuiya Ya Nchi Za Magharibi Ya Afrika ECOWAS Zinasema Jeshi Hilo Linataka Serikali Hiyo Iongozwe Na Mwanajeshi Ambaye Atakuwa Kiongozi Wa Nchi Hiyo. Viongozi wa serikali ya kijeshi walikutana na wapatanishi wa ECOWAS wanaoongozwa na rais mstaafu wa Nigeria Goodluck Jonathan katika kikao cha dharura kujaribu kutegua mgogoro wa kisiasa uliomo nchini humo, na kikao hicho kimeendelea Jumatatu tarehe 24 Agosti mwaka 2020. Keita mwenye umri wa miaka 75 na waziri mkuu wa serikali yake wanazuiwa katika kituo kimoja cha jeshi, na taarifa zinaarifu jeshi limekubali kuwaachilia, japo ombi la ECOWAS na Umoja wa Nchi za Afrika kutaka rejeshewe madaraka limekataliwa kabisa. Mapinduzi yaliyofanyika yalitanguliwa na maandamano ya miezi kadhaa yaliyomtaka Keita ang'atuke kutoka mamlakani kutokana na mdororo wa uchumi katika taifa hilo. Licha ya kukashifiwa kimataifa, maelfu ya wafuasi wa upinzani walimiminika barabarani kusherehekea kung'olewa madarakani Keita na serikali yake. Ikumbukwe kuwa mapinduzi ya Jumanne nchini Mali ni ya pili kwa miaka 8 na hivyo kushadidisha hofu kuhusu ukosefu wa udhabiti wa kisiasa nchini humo. Barani Ulaya, makumi kwa maelfu ya waandamanaji wamemiminika katika mji mkuu wa Belarus, Minsk, kumtaka Rais AlexanderLukashenko kujiuzulu katika mfululizo wa maandamano ya umma ya kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais yanayozozaniwa. Makundi makubwa ya watu wakiwa wamebeba bendera za upande wa upinzani zenye rangi nyekundu na nyeupe yalifurika katika uwanja wa Uhuru na kisha kukusanyika katikati ya mji huku wakipaza sauti na kauli mbiu za kudai uhuru. Wiki mbili tangu kufanyika uchaguzi unaozozaniwa uliomrudisha madarakani Rais Lukashenko, waandamanaji walirejea mitaani kwa idadi kubwa licha ya vitisho kutoka vyombo vya dola. Wengi wa walioshiriki maandamano ya Jumapili tarehe 23 Agosti mwaka 2020 wanataka kufanyike uchaguzi mwingine na kukomeshwa kwa vitendo vya vurugu nchini Belarus. Kiongozi wa upinzani aliyechuana na Rais Lukashenko katika uchaguzi wa Agosti 9, Svetlana Tikhanovskaya, alitorokea Lithuania baada ya kuhofia maisha yake mara tu maandamano yalipoanza nchini humo matokeo ya uchaguzi wa urais yalipotangazwa. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.